Siku ya kwanza ya mgomo wa walimu uliopangwa kuanza leo Septemba tarehe 3 mwaka huu 2012. Mamia ya walimu walioandamana kwa amani mjini Murang'a walijipata pabaya. Polisi walipoamua kuwafyatulia risasi angani ili kuwasambaratisha. Mjini Meru risasi na gesi za kutoa machozi zikatanda angani. Walikuwa wakiandamana kuelekea katika taasisi ya ufundi ya Meru kuwatawanya walimu wakuu waliofika kufanya mitihani ya maendeleo ya usimamizi wa shule. Nyimbo za mgomo hata hivyo zilitawala miji mbalimbali, ishara kwamba mgomo ulianza rasmi asubuhi ya leo. Katika shule ya msingi ya Moi Avenue hapa Nairobi, wanafunzi waliofika walionekana pweke bila shughuli zozote za masomo, wakinieleza kwamba walimu hawakufika kazini. Darasani na wakuta watahiniwa wa mitihani ya darasa la 8 KCPE mwaka huu hawana mwelekezi kwenye vipindi vyao.
Saizi lesson ingekuwa inaendelea, lakini walimu hawayuko.
Tunaweza anguka na sababu wao ndio hawajakuja kutufunza hiyo sasa revision. Saa inaweza kuwa fault iko side yao.
We can't stop reading because of them, because they won't help us doing the KCPE.
Madarasa ya shule ya Mabweni ya Nairobi yalikuwa wazi, huku naibu mwalimu mkuu akitueleza kwamba wanasubiri mwelekeo kutoka kwa chama cha walimu KNUT.
Ni saa 4 kasorobo ninapowasili katika shule ya msingi ya Nairobi katika barabara Mamlaka. Ninapoingia humu nakuta kwamba wanafunzi ambao ni watahiniwa mwaka huu wa mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE hawamo ndani, walimu wao pia hawapo. Ina maana mgomo umeanza.
Mambo yalikuwa yayo hayo jijini Kisumu, walimu wakiitikia wito wa mgomo. Ni mgomo unaoanza wakati katibu mkuu wa chama cha KNUT David Okuta akilazwa katika hospitali ya Aga Khan. Mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho Wilson Sossion aliwaeleza wanahabari hii leo kwamba katibu mkuu anapokea matibabu na kwamba mambo yako shwari.
Katibu mkuu mwenyewe hakuwa anajisikia vyema na tumemwambia aende amuone daktari, atajiunga na sisi tukiendelea wakati wa vita. Na tungependa kuwahimiza walimu wa Jamhuri ya Kenya wazidi kumwombea na kutuombea sisi zote, na tunawahakikishia kwamba vita itaendelea, vita ni yao.
Kwenye mkutano huo, kaimu katibu mkuu Xavier Maina Nyamu alitangaza kuendelea kwa mgomo hadi serikali isikilize lalama za walimu.
Walimu wameenda kwa mgomo, na tunataka kushukuru wazazi kwa sababu hata wazazi tumeenda round na wazazi hawajapeleka watoto wao kwa mashule.
Salaries and Remuneration Commission is a stranger in this business.
Huko Nyeri, mabango yaliyoonyesha ghadhabu za walimu yalibebwa, ujumbe ukiwa ni nyongeza ya mishahara na marupurupu. Huko Eldoret na Nakuru, walimu waliandamana wakimtaka waziri wa elimu Mutula Kilonzo kujiuzulu.
And we are not going to wait anymore.
Mjini Kakamega, walimu hawakuwepo madarasani. Wanafunzi wachache wa darasa la 8 walikusanyika kwa makundi wakidurusu mitihani iliyopita, wakijipa moyo wa kufaulu kwenye mitihani ya KCPE. Kaunti ya Machakos haikuachwa nyuma kwenye mgomo huo. Aidha, walimu kwa kauli moja walisema kwamba bila kusawazishwa kwa mishahara hawaingii madarasani tena. Huko Pwani masomo yalilemazwa kabisa katika shule za umma baada ya walimu wapatao 1600 kutoka wilaya za Malindi na Magarini kugoma kufika kazini. Katibu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli aliuongeza mgomo huo nguvu alipowaunga mkono walimu.
I'm going to raise this issue in Geneva in November. And Kenya can be named. Kenya can be named.
Waziri wa elimu Mutula Kilonzo jioni hii amelegeza kamba baada ya kukiri kwamba malumbano ya walimu ni ya kweli, japo haungi mkono mgomo.
It was unfair to increase the salaries of the civil service and ignoring the teachers.
Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.